Akizungumza na kituo hiki, kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii Simon Panga amesema familia na jamii kwa ujumla ina uwajibu na jukumu la kutoa malezi kwa watoto ili kupunguza idadi ya watoto wanaishi katika mazingira hatarishi, lakini pia ni jukumu la vituo vya malezi kwa watoto hao kujikita zaidi katika kuunganisha tena watoto hao na familia zao.
Idadi ya watoto katika mitaa yetu au katika mji wetu, watoto wa mtaani, idadi inaongezeka na pia madhara yanaongezeka kama vile ya utumiaji wa gundi na madawa ya kulevya. Kwa hiyo wenye vituo wazingatie suala la kuwaunganisha watoto na familia zao. Suala la mtoto kuishi kwenye makao liwe ni pale tu wazazi au extended family yake inapokuwa haijapatikana. Kwa jinsi idadi ya watoto inavyokuwa kubwa katika nchi, serikali inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau, na wadau ambao wanashirikiana pamoja na serikali ni pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo mojawapo ni SOS ambao wako hapa leo na tuko katika kituo chao. Wao kimsingi wanasaidia juhudi za serikali.
Kutokana na hali hii basi, shirika lisilo la kiserikali la SOS mkoa wa Arusha ambalo limeadhimisha miaka 70 tangu kuanzishwa kwake duniani limebuni mradi mahususi kwa ajili ya kukabiliana na ongezeko la watoto mtaani.
Kutokana na tathmini yetu tumegundua kama maeneo ya Arusha mjini kuna matatizo makubwa sana yanayohusiana na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunategemea kuwa na miradi maeneo hayo, bado tuko kwenye process ya kuandika ili tuingie, lakini lengo litakuwa ni kuhakikisha kwamba tuna deal na vijana ili vijana waweze kuwa katika hali ambayo itawapelekea wao kuwa taifa ambalo la baadaye ambalo halitakuwa limeathirika sana, kwa sababu taifa likiathirika, maana yake tutaendelea kuwa na tatizo la watoto ambao hawako katika malezi ya familia. Na tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba watoto wote mahali popote pale duniani, hiyo ndio ndoto yetu, wanakuwa katika familia wakipata malezi mazuri kutoka kwa aidha wazazi au walezi ambao wameaminiwa, ambao wana uwezo pia wa kutoa malezi ambayo ni bora.
Mtoto anapolelewa kwenye mazingira ya kwao anatakiwa ajue tamaduni na mila na desturi zao. Hicho anakikosa. Kwa sababu kama hivyo anatakiwa ajue kama ni mila na desturi za Kimasai, anatakiwa ajue hizo. Lakini anapofika hapa tayari anakuta mimi ninayemlea sio Masai. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nitamfundisha aweze kujua Kiswahili ili aweze kukopi na wenzake.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, TV saa 1.